Vamia mashamba na kula mimea na mazao katika maeneo ya Mnango na Dola huko Migujini, wadi ya BAMBA, eneo bunge la Ganze, kaunti ya Kilifi. Wakazi wa maeneo hayo sasa wanakodolea macho baa la njaa baada ya ndovu kula mimea na mazao yao yakiwemo mahindi, mihogo na pojo walizokuwa wamepanda. Kwa mujibu wa wakazi hao, ndovu huzurura na kwa makundi na kuvamia mashamba nyakati za usiku na kutekeleza uharibifu. Wakazi hao wameelezea hofu yao na kumtaka Rais William Ruto kutimiza ahadi aliyotoa awali ya kuweka ua katika mbuga ya wanyamapori ya Tsavo. Mwakilishi wadi wa BAMBA Said Mohamed amesisitiza hofu ya wakazi hao kwani zaidi ya ndovu 2000 huzurura katika maeneo wanayoishi, jambo ambalo huenda likaathiri masomo na hata uchumi katika maeneo hayo.
Juzi usiku kuliingia ndovu wengi wengi, zaidi ya ndovu 500 wenye wakati huo tukiamka tukiangalia ndovu wametapakaa kila mahali, kama venye mnaona hapa kwa shamba. Miti yote imeliwa. Shamba lilikuwa na miti mingi, pojo, kunde, mahindi hata yalikuwa yako karibu kukauka. Basi ndovu waliharibu, waliharibu sana. Tulipotoka kufukuza ndovu, tulipata kila kitu kimeisha liwa kabisa.
Tuliona hata wakati ule kulikuwa na shida kule North Rift ya banditry. Rais alikuwa akituma watu, Minister of Interior alikuwa anashinda kule, anaenda na chopa, anazunguka kule, anahakikisha watu wa kule wako salama. Ni kitu gani ambayo inashinda waziri atoke huko Nairobi akuje huko angalie lile shaka ambalo watu wa BAMBA wanapata?
Hili swala ni la serikali kuu pamoja na serikali gatuzi yetu ya Kilifi, kwamba mchukue hatua madhubuti. Sisi kama viongozi wa Ganze, mimi kama kiongozi wa BAMBA, tumechoka kuomba kila siku serikali ije hapa kuweza kutusaidia haya, na ikiwa haitawezekana, hawa ndovu hawatakuwa hapa, basi sisi tutachukua sheria.